Majority of them out of 100, maybe only 20 ambaye ukabila haikuji juu yao. Lakini ukiangalia haya mengine, almost 80% tukiingia kwa siasa, ukabila inakuja juu yao, then Ukristo unakuja chini. I beg for that. Wacha Mungu akuwe mbele, lakini ukabila, kwa sababu kila pahali umezaliwa una kabila yako, ikuje chini ili tuweze kuunganisha, kwa sababu hata sasa tunasema makanisa yatuunganishe. Kama tutakuja na ukabila, ukanisa irudi chini ya ukabila, hatutaweza kuunganisha nchi hii. That thing is very sensitive. In every tribe ukiangalia, ikifika ukabila, mtu na ni bishop na ni pastor anaenda kwa kabila yake. So unakuta chini ya nyuma ya hama, ile mambo ako naye mbele ni mambo ya ukabila, pahali ametoka. Sikatai tusipigane na ukabila, kwa sababu Mungu alituumba na akaumba kila mtu na pahali yake na kabila lake na pahali ya kukaa na lugha yake ya kuongea na njia ya kuishi. I agree with that. But to build this country in Kenya today, we need healing. Na hii healing, tunataka hii healing iweze kuwa inatuweka pamoja, kwa sababu tumeingia kwa mambo mengi ambayo imetatuweka kwa shida nyingi sana. Ukiangalia mfano kwa vile siasa tuliweza kufanya, ni kwa nini turudi tukosane sana na ikuwe hakuna kusameheana? Kusameheana lazima kuweko, kwa sababu hata mimi nashindwa sana nikiangalia vile tuliweza kuunda chama ya UDA tukiwa pamoja. Ni kwa nini turudi tukosane? Ni kwa nini tuanze kushambuliana? Kama Gachagua alikuweko kwa hiyo siasa na kuna mambo kidogo imepitikana ambaye ni ya kuweza kusahihishwa, yaweza kusahihishwa. Imetuingiza kwa shida nyingi sana kwa pata vile tulipiga kura na sasa baadaye vita. Hii vita imetugawanyishana sana. Mambo ya impeachment imetuletea shida mingi na itagawanya Kenya yetu on the tribal line na region line, na si ya maana hata kidogo. Kusameheana ni kitu ya muhimu. Kwa hivyo mimi ningeomba makanisa muweze kushika viongozi wetu, waweze kukaa pamoja, tuweze kusameheana, at least tupee mwananchi wa Kenya heshima, kwa sababu ukiangalia mwananchi wa Kenya today hatumpi heshima, kwa sababu unakuta tumejichanganya na mambo. Wale tulipiga kura kwa UDA, we voted kama Mount Kenya walipiga kura 100%, wakapiga pande hiyo, na sasa baadaye mambo kidogo nyeti ambayo itaweza kutengenezwa imekuwa ni shida. Why can't the church take it now and have a discussion? Na mimi nashangaa ni kitu gani iweze kusameheana? Anything people can forgive each other, ili tuweze kuendelea mbele, turudishe ile mapenzi yetu tulikuwa naye mbeleni. And also we need to understand hii siasa ya leo ya Kenya imechanganya watu wengi.